Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo sana. Basi mada yetu tutakwenda kuangalia, kuna neno huwa tunalisikia kanisani kwamba mama kanisa anaazimisha sikukuu ya mtakatifu fulani. Kwa hiyo kipengele ambacho tunakwenda kukiangalia ni kuhusu mama kanisa. Hivi tunafahamu mama kanisa katika kanisa Katoliki ni nani anazungumziwa? Kanisa kama kanisa limeweka utaratibu wa kutumia neno mama kanisa ili kumaanisha kwamba kanisa linatuzaa kwa maji na Roho Mtakatifu. Kupitia ubatizo wetu tunazaliwa upya, si ndio? Kupitia ubatizo wetu tunazaliwa mara ya pili, tunakuwa sasa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana sasa kanisa likaona litumie neno mama kanisa. Kwa hiyo tumeona wajibu wa mama ni nini? Wajibu wa mama ni kuzaa. Kwa hiyo kumbe sisi wenyewe katika kanisa tunazaliwa kupitia ubatizo. Kanisa kama mama wa waumini lina wajibu wa kuwalea waumini. Kwa hiyo kupitia kanisa linatulea. Na wajibu wa mama kwa mtoto ni kufanyaje? Ni kumlea. Kumlea ili apate malezi bora, kumlea ili apate vitu anavyostahili kuvipata. Huo ni wajibu wa nani? Ni wajibu wa mama. Kwa hiyo kumbe ni wajibu wa kanisa. Tunapozaliwa kwa ubatizo upya, tunakuwa watoto wa Mungu, tunakuwa watoto wa kanisa. Hivyo kanisa lina wajibu wa kutulea, kutufunza, kutuadabisha ili tuwe kweli watoto wa Mungu, ili kweli tuwe vijana ambao tunamjua Mungu. Kupitia ujana wetu wengi wanajifunza kupitia kwetu, ili kupitia ujana wetu wengi wanatakatifuzwa kupitia sisi.